Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora. Ebana leo niko hapa kukufahamisha kuhusu bundi. Kama ulikuwa hujui kuhusu bundi, ni vizuri ukatulia na kunisikiliza kwa makini. Bundi ni aina ya ndege ambaye hula nyama, hufanya mawindo yao wakati wa usiku na kupumzika wakati wa mchana. Bundi ni ndege pekee mwenye uwezo wa kugeuza kichwa kutoka mbele kwenda nyuma bila kugeuza mwili wake wote. Pia pamekuwepo na imani kwa wengi kwamba bundi anapoonekana nyumbani kwa mtu ni lazima kuna mtu atakufa katika nyumba hiyo. Hivyo imewapelekea watu wengi kuwa na hofu kubwa sana juu ya kiumbe hiki cha Mungu, na hivyo kukihusisha na nguvu za giza kwamba ni lazima ametumwa na mchawi ili kuchukua roho ya mtu. Ila ukweli upo hivi, kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba ndege huyu hula nyama. Sasa ili aweze kutambua kuwa nyama iko wapi ili aifuate aile na maisha yake yaendelee, Mungu kampa uwezo mkubwa wa kutambua mzoga ulipo. Bundi ana uwezo mkubwa sana wa kuvuta harufu ya mzoga kutoka mbali. Uwezo huu wa kunusa harufu unapita uwezo walionao binadamu. Hivyo inapotokea katika nyumba fulani kuna mgonjwa mahututi ambaye seli za mwili wake zimeanza kufa, lakini mapigo ya moyo bado yanafanya kazi, basi bundi huweza kunusa harufu ya seli hizo, harufu ambayo binadamu hawezi kuhisi kabisa, na hivyo huvutiwa na kuisogelea kwa ajili ya kujipatia chakula, ila hataweza kuingia ndani kwa kuhofia binadamu. Kwa kawaida binadamu hafi mara moja, bali hufa hatua kwa hatua. Zinaanza kwa kufa seli za mwili, baadaye ogani mbalimbali za mwili. Ogani za mwisho kufa ni moyo, ikifuatiwa na ubongo. Hivyo bundi anapoonekana kwenye nyumba ya mgonjwa mahututi ni dalili kwamba mgonjwa huyo ameshaanza hatua za kufariki, na hivyo uwezekano wa mgonjwa huyo kufariki siku za karibu ni mkubwa sana. Inapotokea kwamba mgonjwa amekufa baada ya bundi kuonekana, tafsiri sahihi sio kwamba kifo kimesababishwa na bundi, bali ni kwamba dalili za kifo cha mgonjwa huyo zimetambulishwa na bundi. Kwa hiyo ukiona bundi amekuja nyumbani kwako na ndani kuna mgonjwa, jua mgonjwa huyo aponi. Cha kufanya, jiandae kwa msiba. Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.